Maombi ya kuondoa jini mahaba kwa wanandoa. Moja ya tatizo kubwa sana linalosumbua ndoa za watu wengi ni jini mahaba. Kwa bahati mbaya sana, elimu hii haijawa kubwa kwa kila mmoja, lakini jini mahaba akiwa kwa mmojawapo ndani ya ndoa, ndoa itakuwa na matatizo makubwa. Wengineo mmejikuta ndoa yenu haina amani, mmejikuta mnaishi maisha kama maadui, kumbe tatizo ni jini mahaba. Jini mahaba ni roho ya uharibifu. Ikiwa ndani ya ndoa inaweza kuleta maharibifu mengi na amani isiwepo. Wengi wenu mmejikuta mkitafuta adui huyu amekaa wapi, na mmejaribu kuhangaika huku na kule kutafuta solution mbalimbali, lakini hamjapata msaada kwa sababu aina ya tatizo lenu ni tatizo la kiroho. Jini mahaba ni kati ya roho chafu inayotesa ndoa za watu wengi. Inaondoa kabisa ukaribu wa wanandoa, furaha ya ndoa na mengineyo ambayo mwanzo pengine alikuwepo. Jini mahaba anaweza kumwingia mtu yoyote kati ya wanandoa. Anaweza kumwingia mwanamke au mwanaume. Kwa bahati mbaya sana, dalili nyingi na ishara nyingi huwa mara nyingi zinaonekana kwa mwanamke. Utajueje kama uko kwenye hatari ya jini mahaba au umepata jini mahaba? Kumbuka kwamba jini mahaba ni roho ya zinaa ya kiroho ambayo haionekani katika mwili, lakini na matendo makubwa katika roho ambayo huwa analeta madhara katika mwili. Jini mahaba akiwa ndani ya mtu ana tabia kadha wa kadha, na tabia hizi zikiwa ziko kwako, basi kuna uwezekano mkubwa jini mahaba anafanya kazi ndani yako. Jambo la kwanza, jini mahaba akiwa ndani yako atakufanya uwe na roho ya hasira. Kuna hasira za haraka zinakukamata. Unasikia ndani ya moyo wako kuna kitu kimekukwaza, kimekukera, na jambo hilo linaweza likakuondolea amani, alafu baada ya muda ukakuta umekaa sawa na ukaangalia ni nini kilisababisha, ukaona ni kitu ambacho hakina maana. Lakini pia jini mahaba akiwa ndani yako mara nyingi atakufanya uote ndoto za zinaa, na unahisi unashiriki tendo la ndoa na mtu ambaye si mume wako. Anaweza akawa anakuja kwa sura tofauti tofauti. Baadhi ya watu ni mwanamke, lakini unaota ndoto unashiriki na mwanamke mwenzio, na baadhi ya wanawake wanaota ndoto wanashiriki na ndugu zao wa damu. Mwingine pepo hilo limefika kiwango ambacho hajui anakutana na nani, lakini kuna mtu anashiriki naye kingono. Ishara ya pili au ishara nyingineyo ambayo inaweza kawa ni moja kati ya kiashiria kwamba jini mahaba anakusumbua, jini mahaba ana kawaida ya kuondoa hisia kwa mwenza wako. Utakapotaka ukutane na mwenza wako, akiwa mbali unasikia ukaribu naye, lakini akiwa karibu yako ni kama kuna roho ya kumchukia au ya kutokufurahia, na tendo la ndoa litakuwa ni kati ya ugomvi wenu mkubwa. Haupendi kufanya hivyo, lakini kuna roho inakusukuma usikutane na mwenza wako. Na wakati mwingine unasema ni kwa nini akiwa mbali una hisia naye, akiwa karibu unaona kama si mtu sawa sawa kwako. Ni kwa sababu jini mahaba anakuwa ameshatangulia kuleta uharibifu na kufanya mambo ambayo yatafanya mume wako usimuone kama ni mtu wa karibu yako. Jini mahaba akiwa ndani yako atakufanya usiwe na kibali. Ijapokuwa mwanzoni watu wanaweza kukuona ni mtu mzuri, lakini baadaye watu wanaweza kukuchukia au kibali kikaondoka ghafla, ingawa mwanzoni unaonekana ni kivutio kikubwa. Jini mahaba anaweza kuhamisha hisia zikahamia mahali pengine kabisa, na baadhi ya watu wamejikuta wamekuwa watumwa wa mambo kadha wa kadha. Wengine wanajidhini na anafurahia, lakini akikutana na mwenza wake hana hisia. Jini mahaba kwa wanandoa ana tabia ya kuleta magomvi ya mara kwa mara kwenye ndoa, na sababu nakuta hazieleweki, lakini mtagombana kila siku kitu kidogo tu. Na bahati mbaya sana jini mahaba kwa baadhi ya watu huwa anazuia uzao. Kwa mtakuta mmewahi kuzaa hamna shida, lakini mkitaka kupata mtoto utakuta mapambano yanakuwa ni makubwa sana. Siku ambazo mtoto anatakiwa apatikane, Utasikia huyu anaumwa au hili limetokea au tatizo limetokea au hichi kimetokea. Kuzuia tu na kuharibu tu ili msiweze kupata uzao. Na baadhi ya wanawake jini mahaba huwa analeta magonjwa sugu ya kingono, UTI ambayo unaitibia inatoka inarudi, uvimbe ambao unautibia unatoka unarudi. Na wengine mnasikia kama kuna kitu kinatembea kwenye kiuno au kuna kitu kinakubana kwenye nyonga. Jini mahaba ana tabia nyingi akiwa ndani yako. Jini mahaba ana mambo mengi akiwa ndani yako. Jini mahaba ana kawaida kufunga uchumi. Mtu mwenye jini mahaba mara nyingi uchumi unakamatwa. Anazuia kwako na kwa mwenza wako. Anajua uchumi ukipatikana kuna furaha fulani mtaipata. Kwa hiyo anajitahidi kuzuia uchumi. Anazuia uchumi. Anakupa roho ya hasira. Anazuia uzao. Ndoa inakuwa na mafarakano ya mara kwa mara. Furaha ya tendo la ndoa kwa mwenza wako inakuwa ni ndogo. Akiwa mbali unasikia hisia kali, lakini akiwa karibu na wewe furaha inakuwa sio kama vile ambavyo unatamani ufurahie. Jini mahaba analetaga madhara makubwa sana sana kwa wanandoa, hasa kwa kuleta sababu za magomvi ambazo hazina maana. Jambo dogo tu linaweza likaleta ugomvi mkubwa. Kuna baadhi ya watu imefika mahali hata kushiriki tendo la ndoa na mwenza wako unaweza kupita mwezi, miezi, wiki kadhaa na mnaishi tu, akakupa tu hasira fulani au mapishano fulani, mnaishi kama maadui. Lakini kwenye mazungumzo mengine mtakaa mko sawa, mkawa mnacheka, na kwenye matatizo magumu kabisa mtajikuta mko pamoja. Lakini wakati wa furaha jini mahaba anazuia, hataki furaha ipatikane kwenye ndoa. Atapambana pambanavyo azuie furaha isiwepo kwenye ndoa. Utaota ndoto kama unanyonyesha, utaota ndoto kama unavikwa pete au kama uko baharini au uko kama mahali fulani. Utaota ndoto kama unakimbia na mengineyo ambayo jini mahaba huwa anapatana nayo. Kwa wanaume, jini mahaba akiwa ndani yako pia anazuia uzao, anaondoa nguvu za kiume na anakufanya uwe mtumwa wa kihisia kwa haraka, alafu matokeo yako hamna. Na wengine mmekuwa watumwa wa masturbation. Tatizo hili limekuwa ni tatizo ambalo linasumbua maisha ya watu wengi. Kibiblia, neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura 6 mstari wa 18, ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendao mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Kwa hiyo kati ya jambo ambalo kubwa na sio la kawaida ni zinaa, ambalo ndilo jini mahaba linafanya uharibifu. Linafanya uharibifu. Na mengineyo kama hayo kwa mwanaume pia inaweza kuwa yanatokea kwako, kufunga uchumi, kuharibu malengo yako ya kifedha. Lakini kutia nguvu ya kwamba Yesu ni dawa na maombi haya ni tiba. Tutamwomba Mungu, Mungu atakusaidia, Mungu atawasaidia. Unawezaje kutoka kwenye tatizo hili kama uko ndani ya tatizo hili? Jambo la kwanza ni maombi. Jambo la pili, kama uko kwenye kesi ya jini mahaba, pata muda binafsi pia wa kufunga. Itakusaidia. Ikatae hiyo hali. Ukiota ndoto usifurahie, ikatae. Yaani fanya maombi ya kukataa, kataa, kataa. Yakobo 4:7, mtiini Mungu, pingeni shetani na atakimbia, mkaribieni Mungu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo inatakiwa tuyapinge. Kataa, Kataa hiyo ndoa, vua kwenye kidole chako, sema navua kila pete mlionivika, kila uhalali mlionipa, kila zawadi mlizonipatia, kila mahari ambayo mmelipa, kila utumwa ambao mmeniunganisha nao na ukataa. Mimi sio wa kwenu. Kataa, jivue, jitoe. Utakapoikataa hiyo hali itakusaidia kupata matokeo ya haraka kiroho. Usikubali, katae, katae na kuharibia. Yaani baada ya jini mahaba kukuachia, ndoto zako kukaa sawa, utaona kuna vitu vingi vinafunguka. Kwa hiyo kataa hiyo hali, ipinge, ipinge kabisa. Itakuletea matokeo makubwa, itakuletea ushindi mkubwa. Ipinge hiyo roho, ikatae. Sema naikataa, naivua kwa jina la Yesu. Mungu atakusaidia. Lakini jambo lingine ambalo ni la msingi ili uweze kushinda hii hali kwa wale wanandoa, basi jitahidi Mungu anapowapa nafasi ya kukutana, mkutane mara kwa mara. Mnapokutana mara kwa mara, yule pepo anakosa mlango, anakuta tayari mmeshakutana, kwa hiyo hapati nafasi. Na mbadilishe ratiba za muda ambao mlikuwa mnakutana, kwa sababu ana kawaida ya kutega, anajua kwamba muda fulani mtakutana, kwa anaharibu mapema. Kwa na nyie mnabadilisha badilisha ratiba, na mjue kwamba hii ni vita. Ili mshinde lazima mshirikiane. Ili mshinde lazima mjue kwamba hili ni tatizo la kiroho, tunatakiwa tuombe. Na baadhi ya watu huwa na washauri, kama mna vita hii, kabla kukutana ombeni. Mungu, tunaomba kwa ajili ya ibada ya ndoa ambayo tutaenda kukutana na mwenza wangu, litaweza kuwasaidia kwenye hii vita. Alafu msichukie, jua kwamba hii ni vita. Hakuna mtu ambaye anafurahia hili jambo au amepanga, ni pepo anamuingia, anamtumikisha. Mungu atafungua uzao wenu, Mungu atafungua matumbo yenu, atafungua nguvu zenu na mambo yote yataenda sawa. Tunasikia sasa hivi matatizo ya nguvu za kiume, sio wote matatizo, wengine ni mapepo, majini mahaba yanawatesa. Mungu atawasaidia, Mungu atakuwezesha, Mungu atarejesha amani ya ndoa yako, furaha ya ndoa yako, uchumi wa ndoa yako na mambo mengineyo kama hayo. Jua kwamba hilo ni tatizo, na mwambie Mungu, naomba unisaidie niweze kulishinda. Mwambie Mungu, nisaidie hii hali naikataa. Mungu atakusaidia. Wakati mwingine Mungu akupa neema, simamisha sadaka yako, mwambie Mungu, hii ni sadaka yangu ya kuvunja na kujitenga na agano la jini mahaba. Kama kuna mahali popote ambapo niliunganishwa, nilikubali, nilishiriki, nilikiri, basi sadaka hii ikawe ni kwenda kinyume na hayo maapizo yote. Na wakati mwingine ukipata nafasi, funga. Funga, kataa kabisa, vua hilo vazi la jini mahaba, vua mikoba yake yote, vua utambulisho wake yote, vua harufu zake zote, vua mavazi yake yote. Kataa, kataa, jitenge. Utamwona Mungu anakusaidia. Nataka niombe na wewe sasa nikutie nguvu. Utanisaidia kuweka mkono chini ya kitovu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba na mtu huyu ambaye ameinua imani, amejihisi na kujigundua kabisa yuko ndani ya tatizo. Yako mambo mengi ambayo ni ishara jini mahaba, lakini kwa haya machache anaona kuna mahali hayuko sawa. Mimi sijui ni mlango gani ambao ulitumika kumuingia, lakini Mungu unajua na unaweza kumtoa hapo. Nimeinua mkono wangu huu ishara kujiunganisha mtu huyu mahali popote alipo. Nguvu yako Mungu ni kubwa. Ninaamuru ewe jini mahaba, ewe spiritual husband, ewe spiritual wife, unanisikia na ni roho kamili, mtoke mtu huyu, mwache mtu huyu, toka, rudi baharini, rudi kwa aliyekutuma, rudi kwenye mizimu yenu, toka, toka, ondoka, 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 nakuamuru na kukuapisha, toka. Shh, toka, moto, moto, moto unapita, huo moto unapita. Naona kuna vitu vinakamatwa hapo, vinanyongwa, nyongwa, nyongwa, nyongwa. Hii sauti inapenya na moto. Hii sauti inakuja na moto. Funika tu macho vizuri, utasikia nguvu ya Mungu inakuhamisha. Utaona kuna vitu vinaungua hapo ulipogusa, hapo ulipogusa, mahali ambapo jini mahaba anakaa. Ungua hiyo jini mahaba, ungua, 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 ungua. Wengine majini mahaba yako mengi yamekaa, yaisha kuoa, ameweka makao. Nalipua, pigwa kwa jina la Yesu. Toka jini mahaba, toka jini mahaba, toka jini mahaba, toka jini mahaba. Na kuamuru moto kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Fire, fire, toka kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Napiga hizo madhabahu, napiga hiyo roho ya giza. Toka kwa jini mahaba, toka kwa jini mahaba. Achia wanandoa hawa, achia Toka cha furaha ya ndoa, toka cha kibali, toka cha uchumi, toka cha malango, katika jina la Yesu. Na ilipua hiyo roho ya giza, na ilipua hiyo roho chafu kuanzia sasa. Shh, toka! Moto, moto, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Ninakemea hiyo roho chafu, toweka, ungua kuanzia sasa. Na kukataa, kataa hiyo hali, kataa, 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 kataa. Unasikia nguvu hiyo inapita, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu. Kutana nguvu hiyo, kutana nguvu hiyo, kutana nguvu hiyo. Naona kuna vitu vinaungua. Fire, ungua, toka na mayai yenu, toka na watoto wenu mliomzalisha. Moto, toka, mwachie mwanaume huyo, mwachie mwanamke huyu. Ungua sasa, ungua sasa, toka cha ndoa, toka cha furaha ya ndoa, katika jina la Yesu. Na kuunguza, na kuunguza, na kuunguza. Shindwa kwa jina la Yesu. Toweka, shindwa, ungua, toweka kwa jina la Yesu. Rudi kwa aliyekutuma, back to the sender, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natamka ufungulivu juu yako. Mungu akurejeshee amani, majibu na ufungulivu kamili katika jina la Yesu. Amen. Naitwa Mchungaji Godwin Ayubu Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi, Malamba Mawili. Na hakika maombi haya yamekuwa baraka kwako. Yarudie mara kwa mara, yatakutia nguvu. Lakini kwa mengine mengi zaidi yatakaweza kusaidia kuweza kushindana na hii hali ili uweze kuwa mshindi. Unasikia amani na msukumo, unaweza kujiunganisha au ukajiungamanisha na ibada hii kwa sadaka kwa hiari ya kusindikiza au ya kunenea tatizo ambalo uko nalo, na ukajiunganisha kwa imani. Mungu atakutana na sadaka yako. Namba za sadaka ni hizo, jina ni Godwin Ayubu Ndelwa. Lakini pia unaweza kunifuata zaidi kwa mitandao ya kijamii kwa kuandika Maombi ni Dawa kwa YouTube, TikTok andika Maombi ni Dawa Official. Kumbuka akaunti ya TikTok inatakiwa iwe na followers zaidi ya 150,000, 160,000 ya Maombi ni Dawa. Ziko akaunti fake nyingi, jitahidi kuwa makini kujua akaunti ipi ya mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, akutendee mema, uwe na wakati mzuri.